Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia, ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Mwili wa mtoto mchanga umeokotwa dampo, huku mmiliki wa mtoto huyo akiwa bado hajafahamika ni nani na ni kwa nini kafanya kitendo hicho cha kinyama huko mkoani Mbeya. Akizungumza akiwa eneo la tukio, kamanda wa polisi jamii ACP Ndumbaro Mwalukasa kutoka wilaya ya Mbeya mjini amesema kuwa wanawake wengi wamekuwa na roho za kikatili, hivyo amewataka wananchi wa mtaa huo wa Itigi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuweza kumbaini mtu aliyefanya kitendo hicho cha kinyama.
Mimi naitwa ASP Ndumbaro Mwalukasa, ni mkuu wa polisi jamii wilaya ya Mbeya mjini. Matukio kama haya huwa yanasikitisha sana, yaani yanasikitisha, ni kitendo ambacho sisi kama wanawake hata wanaume pia inasikitisha na inatia uchungu sana. Lakini sisi kama jeshi la polisi peke yetu tukisema tutampata huyu mtu aliyefanya kitu kama hichi ni ngumu sana. Tunawategemea nyie kama wanajamii, nyinyi kama wakazi wa Itigi, mtusaidie, mfanye ushirikiano na sisi kama jeshi la polisi ili tuweze kuwabaini watu wanaofanya vitendo vya kikatili kama hivi. Kufanya ukatili unasitisha maisha ya mtoto. Mtoto huyu hatujui kesho na kesho kutwa unaweza ukakuta angekuwa rais au angekuwa kiongozi mkubwa kwenye serikali au angekuja kutusaidia eneo letu hili la Itigi, lakini leo tumemkatishia maisha yake. Lakini sisi tuko hapa tunasikitika pamoja, wengi hapa wanasikitika, lakini kuna mwingine anasikitika lakini anamjua.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huo wa Itigi, Agostino Kasampa, amesema matukio kama hayo yamekuwa yakitokea mitaa ya jirani. Anashangaa tukio kama hilo kutokea katika mtaa wake, hivyo ameliahidi jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi wa mtaa wake wataweza kumpata mtu aliyefanya tukio hilo na atachukuliwa hatua za kisheria kama kawaida.
Kuhusiana na matukio kama haya, mara nyingi huwa tumesikia yanatokea ni pembezoni mwa mitaa, si sana hapa, na tulijaribu kuchukua tahadhari mwanzo. Ndio maana matukio kama haya kwa mtaani kwangu kwenye kata hii hayatokei mara kwa mara. Kwanza tulianzisha vikundi ambavyo vina udhamini vya kuwahifadhi wakina dada, sana sana kuwapa elimu ya mambo ya uzazi wa mpango na mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo tukiamini kwamba wakina ni sehemu tosha kuwapata wakina dada na kuwapa elimu juu ya haya mambo, ili kusudi kabla hawajafika hatua ya kupata mimba isiyotarajiwa na kuja kufikia kufanya kitendo kama hichi, mwisho wa siku watakuwa wamepata elimu pia. Ule muda ambao wanakuwa wako loose kidogo, tumehakikisha ndio huo muda wanapata elimu ya afya, huo uzazi wa mpango na elimu ya ujasiriamali. Kwa hivyo ndio njia rahisi tulizozitumia. Pia si ili swala haliko kwa upande wa kina dada tu, tunatumaini wakati mwingine wanaosababisha vitu kama hivi ni wakina kaka. Kwa hiyo tulijitahidi kwenye upande wa kuwavuta vijana kwenye michezo, sana sana kwenye football. Tuliamini kwenye football ni njia pekee ya kuwapata vijana kwa haraka na kuwapa elimu juu ya afya ya uzazi wa mpango na magonjwa ya ambukizi. Kwa tukiamini huko wanakotoka wanaenda kwenye vileo, kwa sababu katika tafiti tulizozifanya wakati mwingine sehemu za vileo ndio sehemu ambazo zinasababisha sana mimba ambazo hazijatarajiwa, mwisho wa siku vitendo kama hivi vinatokea. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia hizo njia za michezo kuwaelimisha, na mwisho wa siku umati ule unapokuwepo na muda ambao unakuwa ni muda wa ziada kwao, wanafika hatua wanazoea na wanajua nini ambacho kipo mbele yao. Kwa mwisho wa siku tuna njia nyingi ambazo tulikuwa tumeshazifanyia utafiti na tulitafuta wadhamini ambazo ni mashirika binafsi kwa ajili ya kutudhamini kwa ajili ya kuendesha elimu hii. Wakati tunajua si kila wakati mnazokaa mkatumia hivi hivi njia za kawaida kuwaita, kuchukua muda wao wapate chakula, hivyo kuanzisha michezo, kuwapa zawadi, ili mradi tuwape elimu kiurahisi sana. Kwa njia rahisi tulitumia, ndio maana matukio kwa upande wa huku, wakati nimefika mimi kwenye uongozi, hata kabla, ulikuwa ni ngumu sana kutokea kwa sababu ya njia ambazo tunazitumia. Lakini wito wangu pia nje ya serikali, nadhani baada ya tukio hili limetushtua pia, kwa sababu sasa hivi tuna wageni wengi sana huku. Sasa tuko karibu na vyuo hivi. Kwa hiyo tumefikia kwenye kikao cha jana na viongozi wa chini kuanzia mabalozi na wajumbe na maafisa watendaji. Kwa hiyo tumefikia hatua ya kukaa kuangalia njia gani sahihi za kudhibiti matukio haya, sasa kwa wageni ambao wanaingia bila Bila taarifa maalum au bila taarifa ya watu walikotoka huko. Kwa baada ya kukaa pia tunasaidia jeshi la polisi kuendelea kufanya utafiti juu ya watu waliohusika, kwa sababu mitaa yetu kama mtaa wa Itigi ni mtaa safi kabisa, una wanawake wenye akili, wenye kujielewa. Sasa ili pepo moja ambalo limetokea tunataka kujaribu kulitibu kwa jina la Jamhuri, tuone tunafikia wapi. Kwa hiyo njia sasa hivi tunazitumia kushirikiana na serikali kuu ngazi ya usalama huko, nadhani kwa kesi iko kwenye kituo cha Central hapo, kwa kuangalia namna gani ya kusaidia ili kutokomeza kabisa hii tabia. Inaweza kawa sio hapa, hata sehemu nyingine wakiona mmoja kachukuliwa hatua inakuwa ni rahisi sana mwisho wa siku watu kuona nini kinachotakiwa. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tumeshajipanga kufanya elimu zaidi. Kwa wakati mwingine elimu inaweza ikaokoa kuliko mtu kuingia kwenye janga na kuingia kwenye mkono wa sheria.
Aidha, mmoja kati ya wananchi wa mtaa huo wa Itigi, Zainabu Saidi, amesema kuwa wao kama wananchi wameshangazwa sana na kitendo hicho, mwanamke mwenye kujifungua mtoto na kisha kumtupa, hivyo wapo tayari kumtafuta ili achukuliwe hatua za kisheria ili liwe fundisho kwa wanawake wengine wenye akili kama zake.
Jana tumekuona watu hapa ni wamejaa wengi, sasa tunashangaana kuwa ni nini. Basi kabidi wote tukimbilie hapa, ndo tunaona mwili wa marehemu ambaye ni kiumbe mtoto akawa amenyanyasika sana, yani kushikwa na wanyama hapa Itigi hapa, sijui ni mbwa kitu gani, maanake mpaka tukasikia machungu ya tumbo wote, tukawa matumbo yanatuuma. Ikiwa huyu msichana ni wa wapi amefanya tukio kama hili. Kabidi tuendelee tu kumtazama, na wakubwa wengine wakaja hapa kumuangalia yule kiumbe na jinsi alivyo, na mtoto alikuwa mkubwa miezi 9 na alikuwa na afya yake. Ikiwa katika kifo chake na mkono kaeka kifuani, ikiwa anahisi kifo chake yule mtoto, najua malaika kuwa anajua unaniua we mzazi, lakini kuwa mzazi alikuwa ni mkatili zaidi. Basi ndo yametusikitisha sana machungu hayo, huyu kiumbe mwanamke mwenzetu ukatili aliofanya, ikiwa kama hajamzaa yeye kuwa na uchungu aina gani? Kama mume makosa aliyomfanyia hatujui, ila moyo wake umemtuma amlete hapa uwanjani kwenye macho ya watu. Basi watu hawezi kumwangalia kiumbe huyu, ikabidi wazazi na wakina mama na kina baba kumkimbilia kumfunika nguo ili ni binadamu wa kiumbe wa Mungu tayari kashakuwa duniani. Basi ikafikia tu polisi ikaja hapa ikachunguza, ikatuhoji, tukatoa maelezo kwa tumemkimbilia kwa wote sisi wakina mama na wakina baba, akawa anaongea tunaongea yani kimasikitisho makubwa.
Nikusii tu usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kupata habari zile ambazo tulikuwa tumekuandalia hapa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.